Inaonekana plani na malengo ya msanii Diamond Platnumz yamefail, au kwa Kiswahili nasema kwamba yameshindikana. Unajua kwamba Diamond Platnumz ameachia ngoma nyingi sana na ngoma hizo amezipromoti sana. Kwa mfano, kwa nini tunasema kwamba malengo yake yamefeli? Diamond Platnumz aliweza kuachia audio ya Unachezaje, alafu baada ya siku kadhaa akaachia video ambayo sio official video ya Unachezaje, yani ilikuwa ni video ya dance. Video hiyo akaipromoti sana, pia ikawa katika YouTube. Baadaye msanii Diamond Platnumz akaachia official video ya Unachezaje, pia ikaingia trending za YouTube. Kwa hiyo aliachia audio, akaachia video ambayo sio official, pia akaachia video ambayo ni official. Kwa hiyo kukawa na kazi tatu ambazo ziko trending huko YouTube. Baadaye Diamond Platnumz akaachia audio ambayo yuko na The Ben, ngoma ya Y. Baadaye msanii Diamond Platnumz akaachia tena video ya Y, huku video kama tano hivi zikiwa katika platform ya YouTube. Malengo ya msanii Diamond Platnumz kuwa number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, kazi zake zote kuwa kwenye trending za mtandao wa YouTube. Lakini tunasema malengo hayo yameshindikana kwa msanii Harmonize. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ukiangalia ngoma ambayo iko trending namba 4 kwa sasa ni ngoma ya msanii Harmonize ya Serious Love. Harmonize hakutumia nguvu kubwa sana kama alivyotumia msanii Diamond Platnumz kuweza kuachia hii kazi. Harmonize alichofanya kwamba aliweza kutoa tangazo, siku ya kesho nitaachia video yangu ya Serious Love, na kweli aliweza kuachia na mashabiki wakaenda kuangalia. Sasa cha kushangaza, ngoma hiyo imeshusha ngoma nyingi za Diamond Platnumz ambazo amezitoa kwa lengo za kushika au kukamatia YouTube trending pale, namba zikiwa nyingi, zikiwa namba za msanii Diamond Platnumz. Lakini kwa msanii Harmonize ikawa tofauti, namba 4 akaikamatia yeye bana, huku kukiwa na matumaini makubwa sana kwamba ngoma hiyo itashika namba 1. Ukiangalia katika account official msanii Harmonize utakuta Serious Love iko trending namba 4 ikiwa na like 29,000, view ikiwa ni 591,000 kuelekea 600,000, comment 303,000 kumradhi na 300, huku comment moja ikisema hivi: Akoth Kenya, Harmonize is another level looking for two, kwamba Harmonize ni level nyingine. Malengo ya msanii Diamond Platnumz yameweza kufail kabisa na yameenda kinyume kwa vile ambacho amekisema kwamba anataka kushikilia trending ya YouTube na kuwa msanii ambaye kazi zake nyingi zinashikilia trending za YouTube. Lakini kwa msanii Harmonize amegonga mwamba, yaani lile lengo ambalo amelipanga limeshindikana kwa kushikilia trending za YouTube akiwa yeye kama yeye. Sina zaidi, ulikuwa na mimi Theone Official. Ili uendelee kupata habari moto moto kutoka katika channel yako pendwa, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zinapatikana katika channel yako pendwa ya Theone Official. Sina zaidi na kusema tu asante sana. Hiyo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube, utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia, kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya The One.